Wajua nyinyi wajinga mnaamini mambo ya uchawi na ushirikina sana. Kuna hii story ya Shalkido na Obinna. Nimesikia mjinga mwingine akisema ati mbona mnunulie mtu motorbike then mtoe kafara. So wewe na akili yako kidogo ama mingi unafikiri hiyo ilikuwa kafara? Unajua ni watu wangapi hupata accident kwa hiyo Thika Road? Unajua ni wangapi wewe? Eh? Ati mwingine nilikuwa nasikia akiuliza ati mbona ufanye video because before na huyu jamaa apate accident walikuwa na Obinna na akawekewa nduthi yake mafuta ikajaa na akaenda. Sasa nimesikia hata mwingine akiuliza ati mbona angembeba na hiyo gari yake. So nduthi ilikuwa iko wapi? Kwa boot. Wajua vitu zingine mnaaminigi sijui I don't know whether you guys practice those things because it's like mnaamini sana. A normal accident saa mmeanza kupindua because somebody mwenye ako na influence ako involved. Eh? Kwani anatolewa kafara ako na nini? Huyu Shalkido? Sijuzi tu ndio ilikuwa anasaidiwa. Lakini nyinyi wajinga mmeanza kuamini ati ni ametolewa kafara. Ndio nini ifanyike? Ndio mtu apate nini? Hamwezi amini that a normal accident can happen. Lazima iwe kuna kitu. Ati mbona ukachukua video? Kwani Obinna alikuwa anajua hiyo kitu ita happen? Hizi vitu mnaamini sijui kama ni vile mmelelewa ama ni kwenu zinakuwa practiced. Because some of us wenye tuko na kichwa mzuri tunajuanga it's a normal accident. But mnaamini something happened. Ni lazima ikuwe premeditated. Aje accident. Mtu anaanguka nyuma na ati mbona mnunulie motorbike then mtoe kafara. Acheni ujinga.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka anayefahamika kama Manu Kenya ambaye ameenda mbele na kutetea Oga Obinna na Eric Omondi, ambapo wameomba Wakenya waache kumcrucify kwa sababu walikuwa wapi wakati ambapo Shalkido alikuwa na shida na kuteseka, hawakuweza kumsaidia pale. Na watu ambao waliweza kumsaidia Shalkido ilikuwa Eric Omondi ambaye aliweza kumsaidia na timu Sisi kwa Sisi na akaweza kupata pikipiki ambayo ilikuwa inamsaidia kufanya kazi pale, na Oga Obinna akaweza kumsaidia Shalkido kupata nyumba na akaifurnish kabisa, na pia akawa anamlipia full tank ya pikipiki ya kwake, na pia akamsaidia kupata kladi pale. Kwa hivyo Oga Obinna amekuwa very much helpful katika maisha ya Shalkido akiwa pamoja na Eric Omondi, lakini wakati ambapo Shalkido aliweza kuiaga dunia wakawa sasa victims wa kupigwa maneno pale kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kuna Wakenya ambao walienda mbele na kuanza kuwapiga mawe na kusema kwamba eti Eric Omondi alimtoa Shalkido sacrifice ndiposa aweze kushinda kiti coming 2027 election pale, na wengine wakaenda mbele na kuanza kuongea maneno ya uongo kwa Oga Obinna eti alimtoa Shalkido sacrifice ndiposa YouTube channel za kwake zianze kufanya vyema kabisa. Na inaonekana humu nchini Kenya kuna hiyo mentality eti ukisaidia mtu alafu tukiweza kumwapenia eti umemtoa kafara, na si kitu poa, ikaweza kupelekea huyu kaka kuweza kurespond to these critics ambazo zinatupiwa Oga Obinna na Eric Omondi, ambapo alienda mena kusema kwamba Kenya should stop crucifying Eric Omondi and Oga Obinna kwa sababu they were the only ones ambao waliweza kujitokeza na kusaidia Shalkido wakati ambapo alikuwa na shida nyingi pale. Wao walikuwa wapi? Wadau, sikiza jinsi ambavyo alisema, na tafadhali usikose kusubscribe.
Juu huyu jamaa amekuwa akiomba msaada Kenya mzima na msaidii. Ameomba hadi collab. Yaani ameomba collab hadi wasanii wenu, lakini wasanii wenu wa reply messages. Saa hii ndo wana reply sasa saa hii. History ya Shalkido. Simwache tu boys arrest man. Huyu msee alipata accident. So mwache tu atulie. Mi naona comment zenu, video zenu, sijui Sijui kafara, sijui nini nini nini. So huwa nyinyi mnajuanga vile msee hutolewa kafara ya? Mbona mimi sijui? Kama kunaendaje kwani? Kwa Wakenya wote, Eric Omondi, Oga Obinna wakijitokezea kumsaidia huyu jamaa. Ya? Kwa Wakenya hawa wawili ndio wakajitokezea kumsaidia. Obinna alimpatia platform, Wakenya wakamchangia, ikakuwa at least wakamwangalilia mahali huyu jamaa anaishi life yake. Yes. Eric Omondi akasema, akamuuliza huyu jamaa, unataka kusaidiwa, unataka nini? Huyu msee akasema mnibaie bike, akabaiwa bike. So huwa wasee wamesema wamsaidie huyu jamaa. Sasa mambo ya kafara imetokea wapi? Si Obinna na Eric Omondi ndo walimwendea huyu jamaa. Huyu jamaa ndo alikuwa aliomba usaidizi. Kama ingekuwa the other side, the other side wakina Obinna walienda kumwambia huyu jamaa tunataka kukusaidia, ingekuwa story nyingine. Lakini this guy aliomba msaada asaidiwe. Na si one time, si two time, almost 2 years now. Nimesikia 2 years. So hii nyinyi watu mnaongea saa zingine sijui nini. Mbona Obinna akumbeba huyu jamaa kwa gari yake? Anambeba aje na kuna boda, kuna bike? Like hiyo bike ingeingizwa ndani kwa hiyo gari ama ni nini saa zingine? Ha? Ama hiyo bike ingefunguliwa juu ya gari. Kama ilikuwa imefika time ya huyu msee kwenda, angeenda tu bado. Hata kama ungepanda na Obinna hiyo gari, alafu accident inge happen mahali na Obinna survive na watu wake, huyu msee aende, si mungeongea bado? Hmm? Like so mkiongea hizo stuff za sijui kafara nini, pia mnafaa kuangalia familia yake. Juu imagine mkisema hivyo then familia yake wanaiona in a situation like this, familia yao wanaiona vitu mnaongea, sijui kafara nani alimtoa, sijui nini ilitolewa hivi. Like kwa kina sympathy saa zingine, si mngoja hata azikwe kwanza, familia yake anze kutulia, then mwanze kuongea. Ikifika time ya mzee kwenda, anaendanga tu. Mambo ya kifo Mungu peke yake ndo anakuanga nayo. Hiyo ndo Mungu aliwezea binadamu, hiyo peke yake. Even the angels don't know your day. Imagine the only God ndo anajuanga. Hmm? So hiyo story mnasema sijui angevaa angekufa nini? Kwani maseleba hawafai kukufa kwani? Ama watu wakubwa hawafai kukufa? That's kifo, that's accident. So moja story mingi mingi.